Na ukiambia wanadada, vaa nguo zinazokusitiri vizuri, usije ukamuingiza mwenzako kwenye dhambi. Matiti yako nje, miguu iko nje, mikono iko nje. Akakuvalia low cleavage kasonga chini na matiti alifinya kabisa na booster. Hata matiti inalia, jamani ninachoka, ninaumia. Mnaniumiza, sipumui. Alafu anakuja mzee Odera, mzee Odera. Mzee Odera. Mzee Odera, naomba kuzungumza nawe. Sasa mzee Odera ajui, angalie uso, angalie mati, asikize. Na marashi pia umepiga mzuri sana. Jamani kina dada, tuvae nguo zinazotusitiri. Sijakukataza kutembea uchi. Hata hot pant unaweza vaa, unaruhusiwa, lakini kwa bedroom yenu na mume wako. Hatuna haja ya uchi wako, ni wa mume wako. Sisi hatuitaki, haitusaidii, inatuweka kwenye dhambi. Funika. Sasa shida yenu ni moja, mume analia, sijaona uchi wa mume wa mke wangu. Kwa nyumba hutaki kukua uchi. Toka bafu umefunga towel, umefunga leso. Funga mpaka hapa juu. Unapaka mafuta, umefunga leso. Mafuta lotion anapaka, amefunga leso. Akiona inaenda kuanguka, anaifunga vizuri. Ha? Leso yenyewe imeandikwa singenge ni ng'ombe. Funga, funga. Alafu anavaa chupi kama amefunga leso. Anavaa chupi, alafu akitaka kuvaa bra. Bra ni nini? Mnaita bra? Brazia. Anasukuma, anafunga kwanza bra juu ya leso. Ndiye anashusha, alafu anaingiza matiti. Na ni mume wake. Oh, leso ni kanga. Oh. Alafu anavaa ile skati yake juu ya leso, ndiye anavuta leso. Alafu anavaa blouse, ndiye anavuta leso chini. Mume wake huyo. Mume analia, iko mume aliniandikia swali kwa somo la familia. Ambia sijaona uchi wa mke wangu muda mrefu. Takwenda kulala, anakaa kule jikoni mpaka masaa. Wacha hii biashara ya kuosha vyombo mpaka saa 8, wacha mpaka aoshe vyombo, aoshe nyumba, atandike mpaka viti. Alafu ndiye anakuja pole pole na zile zile nguo, anazima steam, anaingia kitandani. Anasema sijaona uchi wake miaka mingi na sielewi ni kwa nini. Huyo mume wako huyo huyo unaibika naye. Sasa wanawake hawataki hiyo uchi. Uchi hutaki kuonyesha mwenye uchi. Na kanisani unataka uje uchi. Anayestahili kuiona umemnyima. Sisi ambao hatuhitaji umetuletea. Na unajua vizuri hatuwezi tukakupeleka kitandani. Hatutakusatisfy. Utatufanyisha tu dhambi hapa sabato mzima asubuhi mpaka jioni, lakini hatutakusatisfy. Nakupa siri. Mume wako anapotoka nyumbani, kuanzia geti yake, yale mazingira yako very seductive. Wale tu wanapishana nao akienda kazini wamevaa wako uchi ni wengi. Akiingia kwa ofisi ni uchi tu. Wanawake ambao wanajua kuvalia masiketi fupi fupi na ka official shirt kazuri, na akavaa na heels zikainua matako yake. Secretary wa mume wako, colleague wake, hiyo ndio chakula yake kutoka atoke kwake mpaka atarudi kwake.
Akili yake imejaa zile picha. Ubongo ni kama kompyuta. Kuna kuwa na file ina store hizo documents hapa kwa subconscious. Sasa fanya hivi. Akija usiku, wale wamesoma kompyuta, ukicreate document uipatie jina inaitwa Eliza. Ha? Alafu baadaye uje ucreate nyingine uiite Eliza. Jaribu kusave, inasema nini? Inakataa, si ndio? Inasema there is already an existing file with that name. Alafu inakuuliza option, do you want to override or not? Kuoverride ni kwamba ukisema yes unapoteza ile nyingine, hii inabaki. Sasa nawe anapokuja nyumbani, ule uchi ni wake, mpe uchi wake. Kompyuta atamuuliza, do you want to override? Override ile uchi ya siku nzima na uchi wako. Toa yale mafaili ya nje huko, toa, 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 toa. Wacha yako ndio ibaki kwenye akili. Sio ukae uvae nguo kwa bedroom nzuri, hapa kanisani utuletee uchi wako, tufanyie nini? Sabato jaribu kuja hivyo tena. We jaribu. Labda sabato nyingine kama hatuko hapo. Sabato ijayo. Sabato ijayo jaribu. Mwezi mkatuweka kwenye dhambi kila siku. Sio ofisini, sio sokoni, sio kanisani. Hata mwanaume anashangaa nilipokuwa naoa, kwani hii miguu ya huyu ilikuwa wapi? Na watamanisha wanaume wengine wanaanza kufikiria kwani ile niko nayo kwa nyumba inakaaje? Iliyoko nyumbani imejiachilia, imekaa kama silinda, imejiachilia. Akifikiria ya nyumbani iko na manyama hapo. First floor. Jana nilikiangalia kwa kioo nikapata ingine inakuja hapa nikasema, ah, basi ni kubaya. First floor, second floor. Hii yote imefika huko chini mpaka ikafunika sehemu za maana. Uchi wako hatuutaki. Hatuutaki uchi wako kanisani. Kama mume wako ndiye amekuambia unakaa smart, tena anakuambia my husband told me I look good. Hii sio territory ya bwanako. Hii ni territory ya Mungu. Ya bwanako iko huko kwenu. Hata hivyo unatusumbua, ako wapi hapa saa hii? Saa hii si uko hapa peke yako. Ako wapi hapa kanisani? Ako wapi? Kanisa hata jui gate iko wapi. Anakuweka pale, unaingia, anaenda. Na unatuambia my husband. Ako wapi? Si uzungumzie basi hata mzee mwenye tunamuona kanisa, tunaweza ongea naye tumwambie wewe uniambie nini mke wewe. Wewe jaribu kuja hapa tena hiyo. Mumetuchosha. Utakuja hapa unatuambia unataka divorce. So if God today was to grant divorce, all of us would have a divorce. Sisi wote. Sababu uasherati tunautenda kila siku. It means therefore that Christ was not defining grounds for divorce. Not even adultery can validate it, because we are all guilty of sexual immorality. Sisi wote. And he goes ahead to say, anyone that divorces his wife and marries another commits adultery. Yeyote atampa talaka mke wake na aoe mwingine, anatenda nini? Uasherati. Na yeyote atakayemuoa aliyetalakiwa, talikiwa, talakiwa, aliyepewa talaka, utamwacha mke wako, umempa talaka, ukimwoa mwingine umetenda dhambi ya uasherati. Na yule aliyepewa talaka yule aliyepewa talaka akiolewa, hiyo ndoa ni ndoa ya uasherati.